Vipi? Barabara ina service lane, ni ujinga tu. Barabara ina hata service lane, ni ujinga. Hizi ni vitu gani hizi? Hatuwezi kubali. It's either leo tunawasha hii gari moto leo. Huyu mama anatoka kama tumeiwasha.
Hii gari tutachoma sasa.
Anatoka kama tumeiwasha moto.
Na hiyo ni ukweli, na hiyo ni ukweli.
Hii ni ujinga hii.
Na hiyo ni ukweli, na hiyo ni
Watu wangapi watakufa kwa hii barabara?
Leta hiyo media.
ukweli.
Watu wangapi watakufa kwa hii barabara?
Na hiyo ni ukweli. Ni ukweli.
How many lives?
Na hiyo ni ukweli.
How many lives are we going to save in this road? Imekuwa too much. Yeah?
Na
1 2.
Mama mtoto wa shule anakufa kwa sababu gani?
1 2.
This is nonsense.
barabara inatengenezwa nusu.
Brother, tueleze nini imefanyika na tuko wapi? Ndakushikia mic.
Kwa Nakuru Ngata.
Tuko Nakuru Ngata on your way to bridge. Eh? Saa hii asubuhi gari imesimama ibebe. Mama anataka kuvuka na mtoto wake apeleke shule. Transit imetoka from nowhere. Imewafagia wote. Watu wamekufa. Ndio hiyo matatu hapo. Mama wenyewe ako trap ndani ya hii gari, ndio yule pale.
Tunashindwa kumtoa.
Eh? Tunashindwa tutamtoa aje? Kazi gari maskari wamesimama hapa, ati gari tusimame gari zipite. To where?
Iende wapi na hakuna usaidizi.
Iende wapi? Na hakuna usaidizi. Since hii barabara ianze kutengenezwa hakuna hata service lane.
Wewe toka na hiyo simu hapo wewe.
Eh? Na lazima tumesema leo kama hakuna service lane kwa hii barabara hakutakuwa na amani.
Ona
So it's either watengeneze service lane ndio tujue what to go to do next. Na huyu mama akitolewa hapa ikawa ni mbaya ni mbaya, hii gari tutawasha.
Ah, kidogo tu ndugu, kidogo kidogo brother.
Two times.
kuja kwa watu
Tafuta kiberiti chome kitu bwana.
Ako wapi?
Huyu dereva amelala. Dereva alilala.
Ati huyu ni nani yako hapa chini ndugu?
Mama ameanguka hapo.
Ehe.
Ndio ule pale.
Alikuwa anafanyaje ikaja akawa kawapo? Alikuwa anavuka ama?
Alikuwa kwa gari.
Alikuwa anavuka.
Alikuwa gari ilikuwa inapita ikasimamisha. Ile kusimama lori ndio hii. Sasa sikapita na mama. Gari na Nissan ndio ile pale.
Na pia ni juzi tu tuliona lori nyingine ilikuwa imeanguka hapa. Ni nini inaendelea hapa?
Lori mbili ilianguka. Ya mafuta ilianguka hapo mbele, ingine tena ikaanguka. Hii ni lori ya tatu.
Shida ya hapa inaonekana ni nini?
Hata ni hivyo umeenda sana.
Shida hapa barabara hawajamaliza. Na ile stay tena hakuna. Na wa kutengeneza barabara ni wale tu, yani contract tu si watu wazuri yani.
Ndio.
Contract siku hata kabla
Umeweza kuona ni watu wangapi wamejeruhiwa katika hii ajali?
Kuna mama na mtoto. Mtoto ashapelekwa already na ni mama ndio huyo hapa.
Ndio.
kuna wengine hata 10.
Na ile matatu?
Kuna wengine 10, kuna 10 wamepelekwa hospitali.
Wengine 10 wamepelekwa hospitali. Yeah.
Na dereva na wenye hiyo matatu ama mwenye hii gari wako hali gani?
Hata watu
Madereva ama matatu?
Wametoka vizuri.
Wame naweza kuambia
Sasa kwa hivyo hii barabara watu wa matrela wanakuja wanalala, yani wanalala kwa barabara.
Watu wa trela wanataka wanyoroshwe. Wanyoroshwe. Kusinzia.
Kusinzia ndio hiyo washaamka.
Hiyo ndio issue.
Hii ajali imefanyika saa ngapi?
Alikuwa na mwanamke.
Saa 12.
Alikuwa
Yeah.
Mimi naitwa Evelyn Nyangweso Rioba, ni mwakilishi wa Kenya Red Cross Ngata Nakuru hapa. Sasa ni ajali ifanyika leo asubuhi saa 1 ikihusika Tulela na Nissan inaitwa Rongai. Sote zilikuwa zinaenda town na mama alikuwa anasimama njiani wa Rongai, yani wa msasi wa Creative Kids. Kufuka ndio Tulela ikamfateki ikampoteza maisha yake na mtoto. Wenye walinusurika wengine walikufa watano wa Rongai wamechukuliwa hospitali. Sasa most of the cases hapa Nakuru kwetu Ngata, ajali ya matrela inafanyika kila wakati. Tunataka usaidizi kutoka kwa serikali. Mimi ni Evelyn Nyangweso Rioba, Kenya Red Cross, Nakuru County.
Unapeleka hizo
Safi, anaambia.
Accident mara ngapi? Accident mara ngapi? Oi, mpaka mama atoke chini. Accident mara ngapi huko imefanyika? Unioji niwaambie ukweli. Oi, mpaka mama atoke chini. Omongina hapo wanatutesa. Hakuna service line, hakuna stage.
Kwa group nikaona acha nikuje. Watu tumaliza sana hii barabara. Unakula pesa yetu na hakuna ati kitu mnatusaidia hapa. Hakuna
Mpaka mama atoke chini.
Watu wanaishi
Wewe askari pekee ndiye anachukua video. Askari pekee ndiye anachukua video hapa. Hatutaki mtu wake kwa TikTok. Wewe. Askari pekee ndiye anachukua video hapa. Askari pekee ndiye anachukua video.
Gloves. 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 Hatutaki askari, hii gari tunataka tujue mwenyewe lazima akuje kwa ground.
Wewe, tokeni hivi wewe. Wewe, wasonge wote hivi. Wewe rudi. Wewe songeni hivi.
Kabisa itakuja upande hiyo.
Masaa. Weka hiyo kitu one touch. Ama tukuja na maji. Ona imechemuka bana. Amkujipanga.
Hata ambulance ingekuwa hapa. Wewe harakisha bwana.
Mafuta iko kwa hii gari kama hakuna mafuta mafuta iko hapa wewe.
Wewe.
Tunaomboleza na uchungu kila siku, wengine wawili wamekufa hapa. Tunahitaji stage na tunahitaji service lane. Service line ndio tunahitaji. Lakini kwa leo hata bumps hatutaki.
Leo bwana, si kesho.
Service lane na tunataka stage mahali gari inaegeshwa. Na leo magari haziendi. Leo haziendi. Leo
Wewe tokeni hapo wewe. Wewe! Songa nyuma, songa nyuma, songa nyuma, songa nyuma. Songa, songa huko. Songa nyuma. Wewe toka hapo. Wewe.
Utaunda barabara 2 kilometers miaka mbili.
Mbili ama 4, hizi ni miaka ya 4 sasa.
Bora mtoto mpaka amejua kuongea na hii barabara
Ijamalizwa bado.
Oi.
Usifunge rodi, usifunge rodi tafadhali.
Ah, bas.
Lakini gari imekuja late. Gari imekuja.
Imepeleka mtoto, imetoa mtoto ikapeleka.
Sawa. Lakini watumie.
Nyuma wewe. Huyu naye baridi na mkula hapo. Oya. Wewe boss. Oya. Songa nyuma, acha kuzubaa.
Unajua ile kitu imechemka ni kama imeshindwa. Alafu unajua tu hey, kwani unaishi upande hii? Eh? Wapi? So unaenda? Hii imeshindwa. Hii imeshindwa. Hii mwenyewe imeshindwa.
Tulikuwa tunasubiri ile crane iweze kuamsha hii trailer. Tunaona ni kama wamesema ime overheat, imeshindwa kudumisha ama kutimiza hiyo kazi ya kuoverturn hii trailer. Kumbuka kwamba chini ya hii trailer inakisiwa kwamba kuna mtu mmoja hapo chini, mama yule ambaye tulielezwa alikuwa anataka kuabiri gari kuelekea town akiwa na mtoto wake. So hivyo ndio iko by saizi. So ile crane ni kama imeshindwa ku overturn hii trailer yenye imeanguka hapo ili mwili iweze kutolewa. So tunasubiri tuone nini itaweza kufanyika next. Tunakumbusha kwamba hapa ni maeneo ya Ngata, Ngata Bridge ni kwa highway ya kutoka Eldoret kuelekea Nakuru. Hawa wote ni wakaaji, wale pengine wanasafiri, sababu magari yote yameegezwa, zimezuiliwa, zizi zikapita. Jam ni kubwa, na hii sehemu huwa kuna ajali sana. Wakaaji wanahimiza kwamba iweze kuwekwa service lane na pia vile vile waweze kuweka mahali inaweza kuwa na stage, sababu hizi gari za kutoka Rongai kuelekea town zipate sehemu ya kubeba watu. Hapa kwa hii highway kando kando kuna wenyeji wengi wanaoishi hapa na wanatafuta mahali ya kuabiria gari. Sasa inabidi zile matatu zinaelekea town ziweze kusimama katika kando ya barabara. Hizi ni zile gari ambazo zinatoka Nakuru. Kumekuwa na traffic kubwa. Hivyo ndivyo hali ilivyo hapa katika ajali. Wamefunga barabara ili waweze kumaliza hii shughuli ya kutoa ile gari pale, ile matatu pamoja na ile trailer. Magari ni mengi yale yamezuiliwa, hamna nafasi ya kupita, hakuna sehemu ya kwenda, nyingi zimezuiliwa.
Kwa majina naitwa Evelyn Nyangweso Rioba, mwakilishi wa Kenya Red Cross Nakuru County. Kuna ajali ilipatikana hapa Ngata Gate hapa. Hapa ndio imefanyika. Alafu sasa kuna mama amepoteza maisha na mchukuu wake anaitwa sijui ni Cheni anaitwa. Alafu sana kuna wenye wameumia watu 15 wamechukuliwa hospitali. Hiyo ndio
Ajali imehusisha nini na nini?
Ajali imehusisha gari ya Rongai, alafu ilikuwa Nissan ikitoka town, alafu na trailer ilikuwa inatoka juu. Alafu sasa ikaanguka, ikaovertake, ikaumiza watu wote walikuwa kwa Rongai Nissan. Alafu na hiyo mama alikuwa anachukua mtoto shule inaitwa Creative Kids akiwa kwa barabara na mtoto, wakawa wote.